Wala taqrabu mala liyatimi, katika makatazo ya Allah tabaraka wa taala, anajua katika viumbe wake kuna viumbe watakao kufa mapema, wataacha watoto katika dunia, na wakati mwingine watoto hao wataachiwa mali na mzazi wao, lakini kwa kuwa wao wenyewe hawajaweza kujisimamia, mali zao zitabidi zisimamiwe na mawalii wao. Ndio Allah anawaelekeza hao mawalii wa maaitamu, anawaambia wala taqrabu mala liyatim, pamoja na kwamba nyinyi ndiyo wajibu wenu kuisimamia mali za mayatima, lakini bado muzione mali za yatima, pamoja na kwamba munaziendesha nyinyi, lakini muzione kama ziko mbali, kwa maana musizikaribie kwa kuzila na kuzifisadi. Hili ni agizo la Allah tabaraka wa taala. Wala taqrabu mala liyatimi illa, isipokuwa billati, muzikaribie kwa njia ambayo hiya ahsan, njia hiyo ni bora, kwa maana mutakuwa nazo kama za kuzifanyia biashara muzifanyie biashara, kama ni mashamba yao muyasimamie kuyatunza, kama ni majengo yao muyasimamie kuyatunza. Illa billati hiya ahsan, mufanye hivyo hata yablugha ashudda. Wajibu wenu kuzihifadhi mali hizo, wajibu wenu kuzilinda mali hizo mpaka hawa watoto wafikie katika kubaleghe. Sio tu kubaleghe, wawe na uwezo wa kusimamia mali zao. Kama mtoto amefikia kubaleghe au ana miaka 25 lakini mlaunga, sheria bado haijatoa nafasi ya mtoto huyo kukabidhiwa mali zake, kwa sababu hajafika katika rushda. Rushda ni kuwa mtu baleghe, kuwa na akili za kuweza kusimamia na kuendesha hizo mali ambazo amedhirithi kutoka kwa wazazi wake. Hili ni agizo la Allah na ni wajibu kwa wote waliokuwa na jukumu la kusimamia mali za mayatima, wajibu wao waende sambamba na agizo hili. Wasipokwenda sambamba na agizo hili mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, watakwenda kumjibu kwa nini hawakutekeleza agizo lake. Tayib, wa aufu bil ahdi. Allah tabaraka wa taala anaendelea kutoa maagizo. Kuna ahadi nyingi mnazoziweka ziko ahadi baina yenu na Allah tabaraka wa taala, na ziko ahadi baina ya mume na mke, na ziko ahadi baina ya kiongozi na wanaoongozwa. Kila mmoja katika ahadi hizo atekeleze ahadi aliyoiweka. Hili ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati unapokamata mkono wa walii wa mwanamke unayeozeshwa, uliambiwa maneno hayo, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin. Haya maneno ni ahadi, na wewe ulisema kabiltu, nimekubali, maana yake nitayatekeleza. Kukaa naye mke kwa taratibu alizozielekeza Allah ndio ihsani, na ikilazimika kuachana naye mke, nitaachana na mke kwa maelekezo aliyoyaelekeza Allah. Katika muda wa ndoa yako yote, haya unawajibika kuyazingatia katika ndoa yako, ni agizo la Allah tabaraka wa taala. Lakini na wewe ulipokuwa unasema nikipata mimi Nitafanya moja, nitafanya la pili, nitafanya la tatu mpaka la 10. Hizi ahadi unazoweka hizi, una wajibu wa kuzitekeleza kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha hapo ulipoweka ahadi kwa watu kwamba nikifika nitafanya moja, mbili, tatu. Na hizi ahadi usiseme wewe nimefanya moja, mbili, tatu, waone wale uliowawekea ahadi kwamba kweli ahadi ulizoweka umetekeleza. Kuna ahadi baina yako na Mola wako. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anazungumza katika Qur'ani, inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu. Kuna makubaliano baina ya mja na Allah. Allah anatekeleza ahadi alizokuahidi na atazitekeleza ahadi hizo, lakini na wewe ni wajibu wako kutekeleza ahadi ulizomuahidi Mola wako. Ndiyo Allah Tabaraka wa Taala anaagiza wa aufu bil ahdi. Kwa nini ya Allah agizo hili? Anasema naam, innal ahda kana mas'ula. Ahadi yoyote ile, elewa itakuja kuulizwa mbele za Allah. Kama ni mume atakuja kuulizwa mbele za Allah. Kama ni mke atakuja kuulizwa mbele za Allah. Kama raia aliweka ahadi, nitakutii kiongozi wangu, atakuja kuulizwa mbele za Allah asipomtii. Na kama kiongozi aliweka ahadi, asidhani ataishia hapa hapa duniani, aelewe atakwenda kuulizwa na Bwana mwenye haki ya kuuliza. Ili lieleweke, ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasisitiza wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi. Aufu na tamko hili ni amru, wal amru yaktadhi alwujuba. Ukiweka ahadi ni wajibu wako kuitekeleza ahadi hiyo. Kwa nini unatakiwa uitekeleze? Lianna al-ahda kana mas'ula. Hii ndio ila, kwa sababu lolote utakaloahidi uelewe kuna siku utakuja kuulizwa na lazima utatakiwa ujibu. Hapa duniani leo unaweza ukabaraguza baraguza kwa sababu wa kukuuliza kiuhakika hakuna, lakini mbele za Allah hutakuwa na jeuri ya kusema mimi sitajibu suala hilo, au wabaraguze baraguze kama waandishi wa habari ujibu unavyotaka wewe. Mbele za Allah hutojibu unavyotaka wewe, utajibu jawabu linavyotakiwa kiusahihi wake. Haya ni maelezo ya Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Wa auful kaila, agizo lingine la Allah anawaelekeza wanadamu na haswa waumini katika miamala yao, wanapouziana, anawaagiza wawe wakipima vipimo vyao viwe vikamilike. Asitokee mtu kufanya ubabaishaji katika vipimo hivyo, ima vya uzito au vya ujazo au vya dhiraa na kadhalika. Chochote kitakachokuwa kinauzwa kiuzwe kwa uhakika wake. Kama unauza dhiraa moja iwe dhiraa moja, kama unauza kilo moja iwe kilo moja, kama unauza kilo 100 iwe kilo 100. Isiwe katika ghala lako kuna wafanyakazi wako katika kila gunia wanakwenda kutoa kilo moja. Ikiwa gunia 1000 zishapatikana kilo 1000, hizi pesa nyingine unawadhulumu watu. Ndugu yangu, utakwenda kumjibu Allah siku ya Kiyama. Wa aufu, anasema subhanahu wa ta'ala, wa auful kaila idha kiltum, Pale mnapopima vipimo vyenu vya ujazo, wazinu, na pimeni katika vipimo vya uzito, bilqistasi almustaqim, kwa kipimo kilichokuwa adilifu, kipimo kilichokuwa sahihi. Dhalika khairun, kutekeleza maagizo haya ya Allah subhana, kufanya hivyo ni bora. Wa ahsanu ta'wila, na mtu mwenye kutekeleza haya siku ya Kiyama atakuwa na marejeo mazuri. Ukitekeleza maelekezo haya mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na marejeo mazuri toka wakati wa kuvuliwa roho, hata wakati wa kulazwa katika mwanandani, hata katika maisha yako ya barzakhi, hata siku ya kufufuliwa utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala radhiyatan mardhiya. Hatimaye akwambie fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tayib, haya ni maelekezo ya Allah. Wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan, ay la tatasarrafu fi mali alyatim, musifanye maendesho yoyote katika mali za yatima illa bitariqati allati hiya ahsan, isipokuwa kwa ile njia bora ambayo ameiagiza Allah. Haiwi njia bora isipokuwa aliyoiagiza Allah. Haiwi hukumu bora isipokuwa hukumu ya Allah. Hauwi utawala bora isipokuwa utawala utakaozingatia sheria za Allah. Haya ni maneno ya Allah subhana. Wa hiya hifdhuhu wastithmaruhu, na kwa hapa mali kuihifadhi na kuikuza, kuifanya iongezeke, hata yablugha ashuddahu, mpaka huyu yatima afikie katika utu uzima wa kubaleghe, lakini sio kubaleghe tu, awe ana uwezo wa kusimamia zile mali. Hapo atakabidhiwa mali zake, na akabidhiwe akiwa mtoto yuko salama. Ay hata yablugha alyatimu sinna rushdi wa yuhsina tasarrufa fi malihi, na awe na maendesho mazuri katika mali yake. Wa aufu bil ahadi, Allah subhanahu wa ta'ala anaelekeza mutekeleze makubaliano, ahadi mulizopeana. Innal ahda kana mas'ula, ahadi hizi tunazopeana tusidhanie kwamba zinaishia hapa hapa duniani, kwamba wewe ukajifanya mbabe, umechukua ahadi au umeweka ahadi alafu utekelezi, alafu ukiulizwa unakuwa mkali wakati mwingine kwa sababu una nguvu. Usifikirie ndiyo yataishia hapo hayo baba. Huko tunakokwenda ndiyo kwa ahkamul hakimina, na yeye atakuweka kitako, alafu akuulize ulimpa ahadi mja wangu wewe Fatima wakati ukimuoa kwamba utakaa naye kwa wema, mboni ilikuwa kipigo na makovu, ulikuwa humpelekei huduma, ulikuwa ulali zamu, hata ukenda kulala ulikuwa unalala naye kama mkweo. Ilikuwaje? Haya masuala uyatengenezee majawabu kabla hujakutana na Mola wako Subhana. Na kama mke kakushinda, kwa nini umtungike katika mazingira hayo? Mruhusu akatafute mume mwingine, lakini usimning'inize hivyo. Una masuala ya kujibu mbele za Allah.